Hili ni wazo ambalo amekuja nalo kiongozi wetu Steve kwenye Mama Ongea na Mwanao, na tukalichakata tukaona ni wazo zuri, tukaona kweli tunahitaji kuwa celebrate wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Kwa tunavyowakumbuka, na maana hata familia zao na wenyewe wanafarijika zaidi, wanaona kama bado tuko pamoja nao. Kwa hiyo ni wazo zuri na ninaamini tuna mpango wa kulifanya kila mwaka. Hata kama sisi Mama Ongea na Mwanao au wasanii wote hatutakulifanya, lakini Watanzania wengine wanyanyuke na kulifanya, kuwaenzi waliopita, waliotangulia. Yeah.
Tasnia ya Bongo Movie imepoteza watu wengi sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao upo kwenye tasnia hiyo. Mimi nataka at least unitajie baadhi ya watu ambao ukiwakumbuka vifo vyao unasema da, watu tumepata pengo kubwa sana.
Yani watu wengi sana wameenda na kila mmoja ana nafasi yake. Huwezi kusema huyu ndo kifo chake kimeniuma sana, huyu akijaniuma, hapana. Wengi wametuumiza, karibu wote wametuumiza. Ila kuna mtu kama Ruge. Ruge sio kitu cha kuhadisia, kila mtu anajua, unaona. Kwa hiyo kwa yeye peke yake kichwa kimoja cha Ruge kilikuwa kinachukua watu milioni 2. Wazo lake moja watu walikuwa wanapata kazi, ajira, watu hata milioni 3, unaona. Kwa hiyo kuondoka kwake imekuwa ni pengo kubwa, hasa kwa generation ya vijana ambao walikuwa akinyanyua. Ruge alikuwa na tabia kukunyanyua. Anakuambia wewe una karama, na kuona una karama ya uandishi wa habari, anasema hapana, mimi Ruge mimi kwanza naogopa sana. You can do it, do it. Unaona, na kweli ukifanya unafanya, unajiona anakutia moyo kile, sio yule wengine, unaweza nini wewe bwana, hebu tulia bwana, wewe kafanya, unaona? Yeye hakuwa hivyo, alikuwa ni mtu mwenye kutia moyo, kunyanyua, kutafuta ajira, kutafuta nafasi, kutafuta nini, ndio hivyo. Lakini kiukweli hapa wote unawaona wametuuma, na kila mmoja ameondoka, ameacha pengo lake, na pengo lile kamwe halizibiki. Ndio maana leo tunaendelea kuwakumbuka.
ST Bongo, nyumbani kwanza.